Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ala mawala wa baad. Tumshukuru Mwenyezi Mungu subhana ambaye amejalia leo tupo ndani ya mji wa Kondoa, lakini pia tuishukuru na kuipongeza jumuiya yetu pendwa, taasisi ya ATTAQWA Charitable Foundation, juu ya viongozi wake mahiri, viongozi ambao kila wakiona athari katika dini wanaifuatilia na kuishughulikia. Hii ni safari ya kuelekea kitengo, kituo ambacho wanalelewa watoto yatima ambao kipindi cha nyuma waliunguliwa na moto katika kituo chao. Viongozi wa taasisi ya ATTAQWA Charitable Foundation wakawaita wahisani, wakawaita wafadhili kuliona jambo hili na kulishughulikia. Alhamdulillah, leo taasisi imetuagiza kuweza kusafiri tulikokuwa na kuelekea katika kitengo hichi kwa ajili ya kwenda kupeleka sadaka ambayo wafadhili na wahisani wameweza kuifanya. Wametoa sadaka zao kupitia jumuiya yao pendwa ya ATTAQWA Charitable Foundation. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu awazidishie umri, Mwenyezi Mungu awaondoshee maradhi, awaondoshee na kila bala na kila baya ambalo lingeweza kuwafika wao. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi ndivyo tumeanza kuteremsha mizigo yetu hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ala mawala, amma ba'd. Leo tupo Kondoa katika kitengo cha kuwalea watoto yatima. Ni tarehe 28 mwezi wa 5 2023, sawa na 1444 Hijiria. Jumuiya yetu pendwa ya ATTAQWA Charitable Foundation imetuagiza kufika mahala hapa kufanya uwakilishi wa taasisi kwa kuleta vitu ambavyo tumeweza kuvileta hapa na kumkabidhi Hajat Aisha kwa janga ambalo lililotokea katika jengo hili ambalo linaonekana hapa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya nusura ya aina yake. Hakukuwa na maafa makubwa zaidi ya jengo kuathirika na vilivyokuwa ndani ya jengo hilo, vikiwemo vyakula, nguo na vitu vingine. Kutokana na hali ni ya baridi hivi sasa, tuwapongeze sana ndugu zetu wahisani wote na wafadhili wote wa ATTAQWA Charitable Foundation Kuleta mablangeti pamoja na mashuka. Ni wakati wa baridi, lakini hivi leo Hajati amepokea mzigo huu na ameshukuru sana, kuishukuru taasisi pale alipotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia jengo hili palidhaniwa linaweza kuwa na marekebisho, lakini kwa mujibu wa taarifa za injinia aliyefika hapa, linatakiwa jengo jingine la kuweza kuwastiri vijana hapa, kwa maana kuna mchoro tayari umekwisha andaliwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo jingine. Kuungua jengo hili limeleta mapungufu na limeleta tabu na shida, sharti litengenezwe tena jengo jingine kurudi katika hali ya kawaida, kwa sababu vijana ni wengi ambao wapo katika eneo hili.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad ibn Abdullah sayyidi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha muda huu kufikia saa hizi na kupata wageni adhimu kabisa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walike malipo mema wageni hawa biidhnillahi. Nafikiri ni ujumbe kutoka Attaqwa Foundation, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwanza hawa wageni kwa kujitoa muda wao na nafsi zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia napenda kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya sala na salamu, nitoe shukrani zangu na nizidi kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na vijana wangu na watoto wangu, kuwashukuru kwa hali na mali walivyojitosa kutuletea vifaa kama mnavyoviona, mablanketi, na kwetu ni baridi kali. Wameona kama vile wapo Attaqwa Foundation wote, nafikiri wanaonekana kama vile wamefika wakaona hali halisi ya hali ya hewa ya hapa kituoni. Niseme natoa shukrani nyingi sana, sitoweza kutoa shukrani nyingi, bali nitamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo mema. Hii ndio hali halisi kama mnavyoona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata blanketi zetu pamoja na shuka. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah tutakidhi mahitaji. Bali niombe na nitoe wito inshallah, isiyo ndo mara ya kwanza, kwa sababu Taqwa Foundation ni walezi wetu, na mpaka wakatusikie kilio chetu wakaje kutufariji, na tuna imani vidonda vyetu vya roho vimeanza kutulia tulia na machozi yamepungua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuja kutufariji na vijana hawa, na Mwenyezi Mungu awafariji na vile vile Taqwa Foundation idumu daima kwa kuendelea kuwasaidia watu mbalimbali, kama unavyoona kutoka kwa Sheikh Said Al-Harith, mara nyingi sana ni wengi wa kusaidia wagonjwa, kusaidia yatima, kusaidia wasiojiweza, kusaidia Waislamu mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipeni malipo mema. Ila tu nafikiri mwenye shida haachi tena kueleza changamoto zingine. Kwa ujumla vijana wana afya nzuri, hatujalala njaa wala hatujaamka njaa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatujashinda njaa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa kilio kikubwa ni kutokamana na kuona hii hali ya hili jengo letu lilivyoungua. Kwa ujumla, ndugu zangu katika imani, popote pale, na so Attaqwa Foundation, najua Taqwa Foundation wanajuana na watu wengi sana, wanajuana na Waislamu wengi sana, wanajuana na foundation nyingi sana ambazo wanashirikiana nao. Niombe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msaada wenu mkubwa kutusaidia pia kwa uwezo wa Allah kujenga ili jengo kama mna uwezekano. Maadamu mmetuletea hivi, tuna imani kidogo kikitangulia kikubwa zaidi kinafuata. La in shakartum la azidana, Mwenyezi Mungu akasema sisi tunashukuru na tunazidishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia akasema kwamba mala yashkuru bil qalil la yashkuru bil kathiri, asoshukuru kwa kichache na kikubwa hatashukuru. Kwa hiyo sisi tunaanza kushukuru kuanzia sasa, hiki tulichokipata na si kichache, ni kikubwa sana mbele ya Allah na kwetu sisi, kutokana na janga tulilopata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janga hili ni kubwa sana popote pale alipo Muislamu yoyote, mwana hisani yoyote, mtu yoyote atakayepatwa na atakayeguswa na jambo hili, ndugu zanguni, tunaomba ni msaada sana kwa ajili jengo hili lipate kusimama, kwa sababu watoto sasa hivi tunawalaza tu darasani, kuna baridi kali, na leo tumpata blanketi utakuwa kidogo afadhali, na biidhnillahi inshallah, biidhnillahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri zaidi na zaidi na zaidi.
Insha Allah Mungu azidi kumtia nguvu, Mungu ampe neema. Jambo kama hili lililotokea, yani ilikuwa si lengo litokee hiyo, isipokuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kitu tumwachie Mungu, na insha Allah tunawashukuru sana Attaqwa Foundation kwa kuja kutusaidia kwa hili, kwa dada yetu hapa, kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa, kwani kipindi hiki cha baridi sana, mmeonelea jambo zuri sana. Mungu awajaze, Mungu awape fikra, Mungu awape kila lilikuwa la heri ya Rabbil Alamin. Shukran kwa hilo.